Mwanangu, ninavyoona hutaweza kustahimili vishawishi vya pale chuoni. Ningekushauri tu uachane na mambo ya shule, uendelee na kazi nyingine. Kama mimi nilishindwa maisha ya chuoni. Mwanangu, chuoni kuna kila aina ya starehe na kila aina ya mwanamke anapatikana pale chuoni. Kwa hiyo mimi ningekushauri mambo ya chuo achane nayo.
Mama yuko wapi?
Mwanangu, ngoja kwanza nije. Hii ndio picha ya mama yako. Mama yako alifariki baada ya muda mchache kujifungua.
Yasinta, nimeshakwambia tatizo ni dogo tu. Ni maji hakuna kwenye gari. Lakini muda sio mrefu na kupromise tutaondoka. Usikasirike. Mudi. Mudi. Fanya mpango wa maji kama ndani.
Hamna noma mkuu.
Shaba.
Bro, shikamoo. Sister, mambo vipi? Samani bro, naomba kuuliza. Sijui maeneo haya ya chuo kipo upande upi? Mimi ni mgeni hapa na nimefika sasa hivi. Na nimechaguliwa kuja chuo hichi.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Tabora.
Chuo kipo mbele pale, unaweza kufika kwa kutembea.
Ah, mbele hivi. Sawa, nashukuru.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Johnson Kashinje.
Naitwa Desmond. Subiri kidogo nakupigia. Johnson.
Ah, bwana kaka.
Vipi?
Poa tu, uniaje?
Umenisahau?
Siwezi nikakusahau. Unajua bila msaada wako wewe siku zile usiku, sidhani kama ningefika hapa chuoni.
Ah, ondoa shaka. Vipi? Mbona sasa kama una mawazo?
Leo unavyoona hapa ndugu yangu, tangia jana usiku sijala. Alafu na ukizingatia ada sijalipa na wenzangu wanaendelea kusoma.
Na hapa wewe upo toka muda gani?
Hapa tangia asubuhi niko maeneo haya.
Nigie namba zako. Johnson.
Johnson.
Basi poa, mimi nitakutafuta.
Sawa, nashukuru sana.
Kile unachokiona katika maisha yako nataka kiwe chako. Halo. Oh, nitakuwa hapo baada ya nusu saa. Okay.
Kaka, habari yako?
Nzuri.
Kuna mzee ametoka sio muda mrefu, amepita hiyo njia ya chini hiyo, yuko na wavulana kama watatu wanne hivi. Amenipa maagizo nikwambie umfuate. Ametokea hii njia ya chini ndo alipoelekea.
Okay. Nitakapo subiri mpaka nitakaporudi.
Haina shida, hilo tu, haina shida kaka, haina shida.
Nini mwanangu? Oh, kuna nini mwanangu? Sijui chochote hapa. Eh? Wewe yule.
Nini mwanangu? Mimi sijui chochote bwana, labda wewe umetoka hospitali.
Washikaji mchukeni asema. Mwanangu subiri kwanza, huyu ndo atuambie. Sikiza,
Sasa mimi nitaelewesha nini jamani? Mimi amenivamia tu hapa.
Karibu. Karibu John.
Asante sana.
Nilidhani utapotea.
Hapana ndugu yangu. Siwezi nikapotea. Si unajua mtu mzima hawezi kupotea baada ya kuchelewa kufika.
Shaanza majukumu yako.
Kaka umejipanga?
Tina. Tina.
Abe, niambie. Za kwako kaka.
Sawa.
Karibu.
Asante sana.
Sikudhani kama utakuwa na hiyo tabia.
Kwa nini?
Yaani wewe mgeni kuja hata kumpa chochote. Chochote kitu.
Wewe umekaa humo ndani?
Asante sana.
Ngoja mpatie chochote.
Kaka umenunua shilingi ngapi?
Bei mbuzi tu Johnson.
Vipi? Kwani unahitaji? Nahitaji afu na pia nahitaji unifundishe niweze kutumia na mimi.
Utaweza, mambo madogo tu yasikupe shida.
Eti.
Ndio.
Sawa sawa.
Karibu kaka.
Asante sana.
Johnson. Huyo ni Tina. Ni mpenzi wangu.
Sawa.
Tina, huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Johnson. Nasoma naye wakati mmoja.
Karibu. Ukimkuta hapa Desmond, ujue na mimi nipo hapa hapa.
Sawa kabisa.
Okay. Sina muda mrefu kukaa na nyie. Na discussion mchana huko. Ngoja tu niwaache. Bye.
Okay, bye. Sasa Johnson, acha tuzungumzie ule mpango wetu.
Sawa kabisa.
Unajua kwa sasa sina kitu.
Ndio.
Lakini nilikuwa na wazo.
Sawa.
Unaonaje kama zile pesa nikikutumia katika akaunti yako au namba zako za simu?
Hakuna neno. Ni vizuri pia na inapendeza. Ndio.
Basi ngoja nifanye jambo.
Oh, Samsoni. Yaani sikutarajia kama ungepata afadhali haraka kiasi hiki. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa na kuangalia, yani nilikuwa naishiwa matumaini kabisa yani.
Acha tu rafiki yangu, huyu Mungu ni wetu sote.
Kwa maana waliokuleta yani hawajui kabisa kilichokukuta yani sasa sijui ni nini wenyewe hata hawajui nini tatizo lilikuwa labda.
Hizi ni harakati za maisha. Kuna jibaba fulani liliniteka, kisa natoka na kimada wake. Kama unavyojua, mimi sina mkopo hapa chuoni, ila nina vigezo vyote. Yule mama ndo alikuwa ananilipia ada na matumizi ya hapa na pale. Wakati mwingine napata pesa kwa ajili ya kumtumia mzazi wangu. Kama unavyojua, mamangu kanisomesha mpaka kufika hapa. Ni mkulima. Ila yote maisha. Ila mwanangu akichapo kile, sitarudia tena.
Lakini rafiki yangu, Kwani tushirikiane kutengeneza mabanda hapa tukaongeza kuku, ujasiriamali utatusaidia kuliko kwenda kufanya vitu vingine ambavyo sio vya msingi, unaona? Kama unavyojua mimi, hata mimi mwenzako sina mkopo, lakini kupitia ujasiriamali napata kasenti, nikipigia mjomba nikapigia shangazi anatumia kasenti, napata kashilingi kakulipia karo. Kwa hiyo kwani tushikiane tukafanya kazi hapa pamoja tukapata hiyo hela ya ada?
Ah, wapi. Mimi siwezi nikafanya shughuli hizo rafiki yangu. Mimi hapa chuo naishi kwa akili sana. Nawe nitakufundisha jambo la kufanya. Kwanza tujiandae, muda wa pindi ndio ushafika.
Twende.
Niambie brother.
Poa tu bro, mambo vipi?
Fresh. Nakuona una haraka sana.
Aisee, kweli bwana, nawahi kipindi ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu unamuona.
Ah, si unajua haya ni maisha. Ah, wewe leo uende kipindi?
Ah, leo hapana.
Ah! Jana ukuingia kipindi na leo tena.
Ah, Johnson, wacha mambo mengine tuyape nafasi. Sawa, masomo tutasoma tu. Yapo hayaendi mahali, lakini starehe.
Au sio?
Ah, starehe zinapita. Unajua kuna umri ukifika, huwezi kufanya hivi vitu.
Ah. Kwa mambo yako wewe. Basi fresh, acha mimi niwahi. Ah, sister vipi?
Poa, vipi?
Naona mambo yako sio mabaya.
Wewe nenda. Tutawasiliana.
Poa poa nani?
Sawa.
Ah, shem.
Niambie.
Fresh, mambo ni aje?
Safi za wewe.
Safi tu mzima.
Mzima.
I see fresh sana.
Ina maana kwanza umeingia hujaniona?
Hapana bwana, tunajua harakati huko nyumbani.
Ah, poa niambie.
Bro, Desmond wapi tena?
Oh, nimemwacha nyumbani. Alikuwa hajisikii poa kuanzia usiku, kwa hiyo ikabidi asubuhi ya leo aelekee hospitali. Kwani vipi?
Hamna, kawaida tu.
Kuna kitu unanificha.
Hamna chochote.
Basi sawa, kama hamna shida, ila assignment ya jana ulimaliza?
Ah, cement hapana.
Basi mimi nilimaliza.
Wewe unajua ni mkali wao mambo hayo.
Mimi mtata, si unaelewa kitu kama hicho.
Ah, wewe nakukubali sana. Wewe ni aje? Fresh. Safi kabisa. Sasa.
Habari zenu. Natumaini nyinyi wote ni wazima wa afya. Napenda kuwataarifu kuwa siku ya leo hatutakuwa na kipindi. Sijaruhusu muondoke. Hivyo muda huu nitakaoachia, nitaachia assignment ili muweze kuifanya. Sia, nifuate.
Wewe Johnson, mimi ngoja niende basi.
Kusikiliza lecture. Hi Mori.
Hai, mzima.
Mzima za kwako?
Mbona hai hai?
Ah, nasikia njaa.
Pole.
Ngoja niwahi nyumbani hata nikakorofishe msosi.
Okay, poa.
Sasa mimi naenda kukorofisha basi utanikuta geto.
Okay, poa bwana.
Au sio?
Mimi wewe unajua maneno mengi.
Hamna noma.
Poa poa.
Safi.
Sikia, lakini usisahau kuniweka kwenye group letu mwanangu. Sina group.
Ah, usijali, nitakuweka.
Fanye. Poa poa.
Safi.
Fresh.
Hamna noma.
Poa.
Niambie Jose.
Lecture alivyokuita alienda kukwambia nini?
Si ni individual, I mean assignment.
Assignment?
Yeah. Tunatakiwa kukusanya Jumatano next week on spot, inatakiwa imesha kusanya.
Ah, Jumatano. Na inaweza ikachukua muda gani mpaka kuisha?
One week. Afu ugeni wako hiyo maswali yako. Lazima ukusanye.
Ah, unajua mambo ni ugeni tena mapya.
Yeah, kweli. Yaani usipokusanya utapata kazi, maana utafanya makeup utalipia.
Ni mgeni mambo haya.
So yani lazima ufanye.
Kwa mambo ni matata kiasi hicho.
Na yuko strict, sio vizuri. Yaani unatakiwa ufanye, ujitahidi ufanye.
Wacha.
Yaani ni lazima ufanye. Tena na uvivu wako wewe jitahidi tufanye.
Ngoja, najua utanisaidia, unajua mambo mengine ni mgeni.
Usijali. Tupo pamoja, usijali.
Eti.
Si unajua tena?
Haya basi, nikusaidie hii fresh.
Ah, asante.
Sasa Mabula, kuna mchongo nilikuwa nataka nikupe. Sababu usione tunaishi fresh ukajua labda ni vipi. Sawa? Yaani sisi tunaishi kwa mikakati. Unamwona yule demu kule? Nenda kamtongoze. Ndanganya nataka kuishi naye. Alafu anaonekana atakuwa na bumu huyo. Ukiwa naye mtashare.
Atanikubali kweli? Afu na hiyo njia wewe umeitoa wapi?
We, wajanja wengi wanaishi kwa staili hii hapa chuo. Changamkia fursa hii.
Sister. Sister. Samahani na mazungumzo na wewe. Mambo.
Poa, habari yako?
Fresh. Naitwa Mabula, sijui mwenzangu naitwa nani?
Yasinta.
Oh, Yasinta. Jina zuri sana. Sasa Yasinta, siku nyingi sana nikawaga nikikufuatilia. Lakini kiukweli leo nimeamua nivunje ukimya kwako.
Mbona unaongea mafumbo? Kwani unifuatilie?
Unajua Yasinta, kitu kizuri siku zote wakihitaji haraka, inahitaji uchunguzi kwanza, afu niweze kukitekeleza.
Yaani sijakuwa unamaanisha nini? Kwani usiende tu kwenye point moja kwa moja?
Nachomaanisha ni kwamba nahitaji sana uwe mpenzi wangu. Tafadhali Yasinta, nakupenda sana. Nachotaka kufanyia hakina mfano. Nataka nikuweke sehemu ambapo hakuna mwanadamu mwingine alishawahi kufika, Yasinta.
Mabula bwana. Unasema mambo binadamu hajafika zaidi ya mbinguni. Haya bana, mimi nimekuelewa. Lakini samahani, but I have a boyfriend. Na bad news ni kwamba nampenda sana. So maybe angalie girl wengine kwa sababu obvious hapa chuo tuko wanawake wengi.
Sawa Yasinta, nimekuelewa. Lakini tafadhali unapoenda huko jaribu kukumbuka kuna mtu anaitwa Mabula anakupenda kwa dhati. Nimekuelewa.
Okay. Asante kwa kunielewa. Basi mimi nikuache niwahi, sawa?
Okay, fresh.
Natoka na yule mshikaji yule mwaka wa pili. My God. Hajui kwamba nampenda. Mimi najua ni sababu ya pesa.
Jamaa sio mwaka wa pili. Ni first year mwenzetu. Kama jamaa anatumia pesa kuwapata wadada. Pale alipo anatembea na rafiki yake anaitwa Tausi. Ila wenyewe hawajijui. Na kuna msichana anaishi naye. Ila usijali. Nitafanya juu chini utampata. Najua wanapoelekea. Nitakuchonganisha naye na utampata kirahisi. Leo leo nitakupa jibu rafiki yangu. Usijali.
Mjomba, ile 5,000 ulionitumia mbona haitoshi chochote? Mimi nina madeni ya watu huku nadaiwa, afu natakiwa kununua vitabu nijibie mtihani wa Kiswahili. Haya.
Baby. Dakika 2. Okay, poa.
Shoga yangu, huko kuna shughuli. Sijiandae twende wote.
Shoga yangu. Yaani sijamwambia kama tunaenda wawili, lakini usijali. Siku nyingine sawa mimi. Kesho.
Tausi rafiki yangu, hivi lifestyle mnaoishi mnaona mko sawa?
Ipi?
Hauoni? Ulitaka kwenda wapi na huyu? Unajua wewe unafuata mkumbo. Yaani hauonei huruma hata wazazi. Yaani hivi kweli unasahau kwamba umekuja hapa kusoma? Hauogopi Mungu? Hata wazazi kuonea huruma ada yao kweli wanatupa, mnafanya mambo ya ajabu.
Wale ni wazazi wangu, ada wanalipa wao. Inakuuma nini?
We ni rafiki yangu, lazima nikwambie. Hakuna kinachoniuma, lakini nikikuona unapotea ni lazima nikwambie rafiki yangu.
Dada, kila mtu na maisha yake.
Anyway, sawa.
Mpenzi wangu, nini shida? Nakutumia message na kupigia simu au respond. Nini shida? Ha? Hivi umesahau kabisa kwamba bila mimi usingekuwa hai mpaka leo. Na kila ninachofanya nafanya ni kwa ajili yako. Yaani yule bwege ndo anakuumiza wewe kichwa?
Bwana wako ataniua. Naomba uniache na maisha yangu. Unahitaji roho yangu? Sihitaji mapenzi na wewe. Tena naomba uniache.
Acha utoto wewe.
Sikia nikwambie. Yule mjinga asikuumize wewe kichwa. Mimi ndo najua wapi nimekutoa, najua wapi utakaa, najua vipi utaishi, right?
Unanielewa vizuri? Anyway, jitahidi kesho tuonane hotelini. Then kila kitu tutaweka sawa, okay?
Nafikiri kwamba atafika muda sio mrefu.
Nani umemfuata? Na nani kakuita?
Nilifikiria nikifika nitamkuta Desmond.
Kumbe ulifikiria. Lakini basi ulichokifikiria umekikosea. Hivi darasani wanatumia nini? Maana kila best unakuwa ni wewe. Alafu kingine, ile siku wakati kuna mechi, wakati unavaa jezi, nilivutiwa na kifua chako. Ndio maana ikanishawishi hata sikuelewa. Nikuulize kwangu. Unachogopa kitu gani? Nisikilize vizuri Jeffrey. Utataka kunipinga, lakini hupaswi. Wewe ni mwanaume tofauti sana. Sasa unachotetemeka kitu gani?
Lakini wewe ni shemeji yangu.
Shemeji, ukiniona niko na Desmond, tukiwa sehemu kama hii, kuna majina ambayo mtoto kama mimi nastahili uniite. Alafu nachokitaka ukikataa, tapiga kelele watu wajue ukitaka kunibaka. Ndio, na huyo Desmond tamwambia ulikuwa ukinitongoza. So, you have to choose.
Sasa mimi nahisi nikifanya hivyo nitakuwa nakaribisha mwisho wa dunia.
Wewe.
Desmond, naomba uje nyumbani kwako haraka sana. Uje uone upuuzi, uchafu anaofanya mpenzi wako. Ndiyo sasa hivi. Ndiyo.
Usiogope Desmond. Wewe ni mtu mzima. Haina haja ya kutumia nguvu nyingi kuelezea ninachohitaji. Kubali tu Johnson.
Tina, na kukulipia kote ada Tina. Kufanya kila kitu ambacho unakipenda katika maisha yako ili tu uwe na furaha. Ndio malipo ya wema wako Tina. Si ndio? Nimeamini Tina. Uzuri wako wa kubeba mengi uzuri wa tabia yako. Bali uzuri wako umebeba mengi uchafu wa tabia yako. Naomba utoke.
Lakini
Halo mama. Safi. Nakusikiliza wewe. Kwani mama si uliniahidi kuhusu ile pesa? Ndio, mimi kwa sasa siko vizuri kabisa mfukoni. Sina hata 10. Mama Desmond. Ingekuwa vizuri sana ungenisaidia mapema kwa sababu nina shida nayo kiukweli. Sawa, asante. Asante sana. Okay.
Mtapata spray ya Tivoma?
Ndiyo ipo.
Naomba.
Sister vipi?
Bei.
Safi, karibu.
Naona unamhudumia mrembo Tausi. Tausi mambo?
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Karibuni.
Asante.
Na 5,000 dada.
Haya, okay. Karibu.
Asante.
Ah, karibu tena.
Niambie una nini cha kuniambia?
Ni mambo ya kawaida tu.
Mambo gani hayo?
Unajua nyinyi wasichana ni viumbe vya ajabu sana.
Kwa nini?
Laiti ungelijua kwamba rafiki yako Yasinta anatimiza ule msemo wa kikulacho kingoni mwako, usingetamani kumuona machoni mwako.
Yasinta, binti mlokole?
Huyo huyo Yasinta anakuzunguka, anatembea na mpenzi wako Desmond.
Kivipi? Nithibitishie, maana mimi siamini.
Uamini?
Siamini.
Sawa.
Eh? Yasinta.
Unajua bibi, wewe una akili sana. Hem, niambie umetoka tokaje shule muda huu wakati ni muda wa masomo?
Wewe acha tu. Nimemwomba mwalimu ruhusa naenda chooni. Kufika chooni nikabadilisha nguo nikaweka kwenye begi. Nikaja mpaka huko.
Ha? Wacha. Sasa ulivyoondoka hamna aliyekuona?
Toka natoka shule mpaka nafika hapa, hamna aloniona. Labda marafiki zako.
Unajua isije ikawa tunaanza mambo yetu mara ngongo wewe.
Hamna.
Mimi hapa nakaa mwenyewe wala hamna rafiki yeyote anaweza kuja. Nimekudanganya bana, nakaa na bra zangu. Niambie.
Safi tu.
Baby, unajua nafurahi sana kuwa na msichana mwelewa mzuri kama wewe. Niambie kitu kizuri chochote kile, alafu mimi nitakwambia kitu kizuri zaidi ya hicho ulichoniambia.
Mimi kitu changu kizuri, yani nataka uniahidi kitu kimoja tu kitakachonifanya nisijutie kwenye mahusiano.
Wow. Viko vingi vya kukuahidi, lakini leo nitakuahidi kimoja tu ambacho ndio kikubwa. Na kuahidi kwamba sitokuchezea na hili penzi halitoishia hapa. Mwisho wake ni kule mwisho kabisa, kukuoa. Naahidi nitakuoa uwe mke wangu.
Kweli?
Cheka basi.
Tabia unaweza ukaniambia hiyo mimba ni ya nani? Unavyonyamaza kimya unamaanisha umenielewa unachouliza. Usinicheleweshe. Hiyo mimba ni ya nani? Unanitolea macho. Hebu ongoza njia, kanionyeshe ulikoitoa.
Tabia. Umeniambia ndio hapa.
Ndio mama, ndo hapa.
Naomba ukanitie. Unashangaa nini? Siku zote ukijaga unasimama hapa nje. Naomba ukamuite sasa hivi. Niambie. Hivi anaitwa nani kwanza?
Anaitwa Musa.
Musa! Wewe Musa! Ehe, ndo nilikuwa nakutamani.
Hapana mama, mtafuta sio mimi.
Hapana mama, sio mimi. Maana yake nini?
Mtafuta sio mimi.
Kaelekea wapi?
Ameenda chuoni.
Umeamua kumficha, si ndio? Sasa mimi nitamfuatilia mpaka chuoni. Alivyomharibia mwanangu naye nitamharibia huko huko. Mfikishie ujumbe. Vyombo vya dola sasa hivi viko imara. Upo? Kwani za kwenu ndio pesa, za kwangu sio pesa? Tutajua. Si mimi naenda. Twende.
Vipi?
Mwenye mtoto.
Mama yake mzazi?
Ndio.
Mimi ninachoona kwa sasa hivi ni bora niondoke katika eneo hili, kwa sababu mambo yameshakuwa mabaya.
Sasa wewe unafikiri kwamba kukimbia tatizo ndio jinsi ya kutatua tatizo?
Nitakuwa natatua tatizo ndio, kwa sababu ninapozidi kukaa hapa ndio nazidi kujiweka hatiani.
Hapana. Mimi nafikiri mnaweza mkakaa mkaongea. Lakini leo nikuta mwenzako jana. Acha tu.
Jana? Kumetokea nini?
Desmond kanifumania.
Na Tina.
Tina.
Sasa hayo si makusudi kabisa umefanya. Kwa hiyo hujui kwamba Tina anatembea na Desmond?
Najua, lakini makosa sio ya kwangu. Yaani yeye mwenyewe ndo kanilazimisha mimi. Kanitupa kwenye kochi. Mara kidogo Desmond anaingia sasa.
Ikawaje?
Alinifukuza tu. Mbia toka. Kwa mkali huyo.
Nafikiri tufanye kile kilichotuleta. Hatuna muda wa kupoteza. Tukimaliza hizi picha nazifuta zote. Na hamna mtu yoyote atakayeziona. Nikubalie basi.
Sawa.
Sina na sinta ilivyokuwa rahisi. Vitu vidogo nitakavyovikuuze. Au hujaenjoy? Mpaka nichukulie suruali pale.
Hizi tayari nishazifuta. Kwa hiyo usijali, hamna mtu yote atakayeziona. Sawa?
Salama daktari. Huyu dada ameletwa na ndugu zake, wanasema kwamba aligongwa na pikipiki akaumia sehemu ya mguu hapa. Sasa hajielewi wala hawezi kuongea kwamba yuko conscious. Kwa hiyo sisi tulichochukua ni kumvua zile nguo zenye matope, kumwekea shuka, alafu tukamwekea drip ya ringa ili aweze kuzinduka.
Okay.
Kwa hiyo
Anaweza kuongea.
hawezi kuongea kama mwingine fresh.
Okay.
Baadaye tumekufanyia vipimo.
Sasa naona kwa hali yake na naomba mpelekeni theater
Sawa.
kupata huduma zaidi.
Sawa.
Dada, tutakupeleka theater kwa matibabu mengine zaidi. Pole sana.
Habari za saa hizi wapenzi watazamaji wa Jambo Culture TV, kwa majina naitwa Idrisa Mrisho, nipo hapa katika kituo cha afya cha Tumaini kuja kufuatilia taarifa za kijana aliyetuhumiwa kwa kosa la kutembea na mke wa mtu na hatimaye kupigwa mapanga. Mpaka sasa tunavyojua kijana huyu alikuwa ni mwanafunzi wa chuo, ila mengi zaidi tutapata kwake mwenyewe. Habari yako kijana?
Nzuri.
Pole sana, unaweza kutuambia nini kilichotokea?
Nachokumbuka ilikuwa ni majira ya usiku, tulikuwa tumelala.
Nani? Mwanangu siku wote huo akipumsha sinzia.
Nini? Brother. Nini brother? Brother nini?
Sana kutembea na wanawake za watu. Mimi brother. Fanya sana sababu ya kutembea na wanawake za watu. Unajifanya sababu ya kutembea na wanawake za watu. Sasa nisikilize. Mwanamke anayefuata utaenda kutembea naye kuzimu.
Hivyo ndivyo ilivyotokea.
Pole sana. Sasa unajua mwenzako mpaka sasa hivi kwa
Samahani watu wa media, tulikuwa tunaomba kidogo, muda wenu umeisha. Tunataka mgonjwa aweze kupumzika.
Wapenzi watazamaji wa Jambo Culture TV, na hayo ndio yalotokea kwa kijana Mabula. Mpaka sasa hatuna la ziada, ila mengi zaidi yatakapojiri tutawajuza. Nikuwa hapa katika kituo cha afya cha Tumaini, ni mimi mtangazaji wako Idrisa Mrisho, Jambo Culture TV, Arusha.
Desmond, maamuzi unafanya sio sahihi. Najua nimekukosea sana, nimetambua kosa langu, naomba nisamehe.
Tena nafikiri naweza kukaa tena hapa.
Najua huwezi kuishi hapa, unajua kabisa nina mimba yako Desmond.
Tina, Unatambua kuna watu wameingia matatizoni kwa sababu yangu mimi. Unaweza kuondoka na mimi.
Ndio.
Huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha yangu pale chuoni. Nilichezea maisha yangu kwa starehe na nikaribu maisha yangu yote na future yangu yote ikaharibika. Mimi baba yako nilishindwa kuendelea na masomo na nilimwacha rafiki yangu Johnson. Ngoja nikupeleke kwake Johnson ujue ni nini kiliendelea kule chuoni.
Kuandika konsonanti na maneno. Kuandika yenye ehe, maana T, twende T T T T ta te ti to tu, tamu, maua, kobe, samaki, viazi, keki, kuni, chura, tuta, timu, miti.
Mzee Johnson.
Desmond.
I can't believe my eyes. Hey, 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 hey.
Wow.
Hey, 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 hey. Za siku nyingi.
Salamu za kwako.
Upo? Ah, salama kabisa.
Mungu mkubwa. Watoto, salimieni mzazi.
Marahaba, mjambo. Asante, karibu.
Mzee Desmond.
Johnson,
Na furaha kubwa sana.
hata mimi nimefurahi sana kuona.
Hongera kuniletea kijana wangu.
Asante sana.
Tumetoka mbali sana. Sisi ni wahenga. Ulivyoniacha nipita majaribu makubwa sana. Nashindwa hata nianzie wapi. Mwenzako nilikuja kupata bahati ya kuwa rais wa chuo.
Ah, hongera sana.
Asante sana. Lakini katika huu urais niliteseka sana. Niliyaona kumbe uongozi ni mzigo. Hakuna kitu kibaya kama kutetea haki ya mtu ukasahau haki yako. Mzee Desmond, udhalimu ulikuwa unafanyika pale chuoni, malekchara kutembea na mabinti, lile lalamiko nikaletewa mimi, nikalibeba kama nilivyolibeba.
Da, afadhali hata rais umetokea. Maana hapa tulipo tumechanganyikiwa tufai.
Ah, tatizo nini?
Si tumekataliwa kuingia kwenye chumba cha mtihani kwa sababu hatujalipa ada. Na ukifikiria kabisa sasa hivi yani mkopo hujaingia hata shilingi. Yaani sina hata mia hapa nilipo. Yaani naomba kama vipi ukatuombee, tuingie tu kwenye chumba cha mtihani, tufanye mtihani, tutalipa tukishamaliza.
Basi sawa, nitalitatua hili.
Naoendea.
Nini tatizo? Sijaelewa.
Sijui lecture ananiambia eti ananitaka kimwili na ameniambia nisipokubali atanifelisha, nita disco sijui vitu gani. Mimi I'm so tired with this life. Kweli mimi yani sijui what, I don't know what to do.
Maureen. Maureen. Maureen.
Tumechoka kuonewa. Tunataka haki zetu. Tunataka haki zetu. Tumechoka kuonewa. Tunataka haki zetu. Tumechoka kunyanyaswa. Tunataka haki zetu. Na mikopo hatupati. Tunataka haki zetu. Tumechoka, tumechoka. Tunataka haki zetu. Tunataka, tunataka. Tunataka haki zetu. Tumechoka kuonewa. Tunataka haki zetu.
Habari wapenzi watazamaji wa Jambo Culture TV, niko hapa moja kwa moja katika maandamano ya wanafunzi wa chuo. Wanafunzi hao wamekuwa wakishika mabango yenye jumbe mbalimbali wakilalamika kuwa mikopo itolewe kwa wao na pia wakufunzi waache kuwanyanyasa kingono. Wanafunzi hao wamekuwa na malalamiko makubwa sana kwa kuiomba serikali kuingilia suala ambalo linatokea katika maisha yao. Pembeni hapa na wanafunzi, ningependa kuwahoji zaidi kwa ajili ya mahojiano.
Tumechoka, tumechoka. Tunataka haki zetu. Salama.
Unaitwa nani? Unasoma chuo mwaka ngapi na unatokea faculty gani?
Naitwa Sara. Tunataka
Unasoma chuo mwaka ngapi?
mwaka wa pili sasa.
Faculty gani?
Education.
Je, kwa ajili gani leo umeamua kuandamana?
Tumechoka, yani tumechoka, tumechoka ninavyoongea hapa tumechoka. Kwa sababu gani? Inawezekana umeamua sasa unasoma usiku kucha, alafu bado matokeo yako yanaonekana ni zero. Wenzetu kule sio wanaonga miili, wanaekea matokeo vizuri. Tumechoka.
Je, unadhani ukiandamana ndo suluhisho la matatizo yenu?
Ndio, kwa sababu atajua kwamba anakosea.
Asante sana. Pia hapa pembeni nilikuwa na kaka hapa, ningependa kumhoji kwa kaka ajili tujue chanzo kabisa cha kuandamana mpaka imefikia hatua hii.
Mimi naitwa Johnson Kashinje. Nipo mwaka wa pili. Alafu pia mimi ni rais wa chuo hichi. Mimi napenda kusema hivi kwamba wawe, yani sheria zizingatiwe. Sheria zizingatiwe na ikiwezekana kabisa kwamba hawa malecturer wasiwape fimbo, wasiwape malungu. Tuseme labda ikipendekana mitihani iwe inatungiwa kule kule inakuja kufanyiwa. Yaani iwepo system kama ya NECTA.
Mimi najua vigezo vyote ambavyo vinatakiwa mtu awe navyo ili aweze kupewa mkopo. Lakini vyote ninavyo, lakini sijapata, sijaweza hata kusikilizwa.
Nikiripoti hapa chuoni, ni mimi mtangazaji wako Idrisa Mrisho, Jambo Culture TV, Arusha.
Ikafika sehemu nikaambiwa mlango ule pale ulioingilia ndio utaotokea. The Desmond ilitoka kibubujiko na machozi. Dream ya maisha yangu nimepoteza kwa sababu ya kutetea watu wanyonge, lakini Mungu hakunitupa. Nimetoka na uchungu, ikabidi nipambane na ulimwengu, nikazunguka mpaka unaponiona hapa nafundisha. Nimepita mapito mengi sana, hakuna kazi ambayo sijafanya. Baada ya kufundisha, na shamba hili najishughulisha na kilimo. Kijana,
Naam.
chuo kama chuo ni taasisi kubwa sana. Pale kuna walimwengu wa aina mbalimbali wenye tabia tofauti tofauti. Dhamira yako, lengo lako ukitaka kulitimiza, simamia hilo hilo na umshirikishe Mungu sana. Sisi sote tulikuwa tuna dream zetu sana. Sikutarajia kwamba leo nitashika chake, lakini siku yote anayetetea mnyonge haishi maisha marefu duniani.
Sasa hivi hii elimu ni ya kina nani?
Swali zuri sana. Elimu ni ya walimwengu. Elimu ni ya walimwengu. Unaposoma wewe hausomi kwa manufaa yako, unasoma kwa ajili ya jamii yako. Jamii yako wakifaidika na ile elimu, basi kukuletea matunda wewe.
Tengeneza kijiko sio kwa ajili ya kulia wewe. Nikilima shamba kama hili unavyoliona sio kwa ajili ya chakula changu mimi peke yangu. Jamii ndipo wataponunua na mimi nitapofaidika. Jamii wakikosa kununua, hiyo ndio elimu, kwamba elimu unaweza ukafa nayo haina faida, haiendelee, haitoki. Kwa unapokwenda hakikisha unasoma kwa ajili ya jamii yako.
Mwanangu Rafael.
Ndio baba.
Umemsikia Johnson alivyoongea?
Nimemsikia kabisa.
Ukienda shuleni, kilichokutoa hapa nyumbani ndio hicho hicho utakachokwenda kukifanya mwanangu.
Ndio baba. Ndio mzee Johnson. La msingi mniombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kusaidia kuniondosha vishawishi vyote nitakavyokutana navyo kule chuoni. Na ninaahidi nitafanya yale yote mlioniambia.